Guys, karibu tena kwenye channel yangu ya YouTube na leo naenda kuwaletea pishi jipya, pishi la makaroni au pasta na sauce nyeupe au bechamel sauce. Makinika nami kuanzia mwanzo hadi mwisho hii video. Kama huja subscribe, naomba usisahau kusubscribe. Karibuni. Mahitaji yetu, tunapaswa kuwa na carrot, pilipili za kijani, pilipili za njano na pilipili nyekundu. Sio lazima hizi za njano ni nyekundu, kama hauna usitumie. Pia tunakuwa na Prestige ama bata, kitunguu swaumu, takisaga, pilipili na njegere. Na pia tutakuwa na broccoli, tutatumia broccoli pia inaongeza ladha kwenye chakula chetu. Kwenye upande wa spice tutakuwa na pilipili manga pamoja na chumvi. Na pia tutakuwa na unga wa ngano, unga ngano wowote, lakini mimi nimetumia PPF ndio unga mzuri. Na kitu kingine tutakuwa na maziwa na tumetumia maziwa ya Asas. Na cha mwisho tutakuwa na pasta zetu kama hapo tunavyoziona, tutatumia nusu ya pasta zetu ama makaroni. Step ya kwanza tunaenda kuweka sufuria yetu, tunaweka na mafuta, tunaacha chemke, alafu tunaweka kitunguu swaumu, tunaacha kichemke kidogo kama hapo unavyoona. Alafu tutaweka pilipili hoho. Tumeanza na ya kijani hapo, baadaye tutafuatia ya njano, baadaye tutafuatia nyekundu. Tutazikaanga ziweze kuchanganyikana na kitunguu swaumu. Tutaweka pilipili lakini sio lazima, ni upendeleo wako. Kama hapo mimi nimeweka pilipili kwa sababu napendelea pilipili. Pia tutaweka pilipili manga na tutaendelea kukoroga ili viweze kuchanganyikana vizuri. Tutaongeza na carrots kama unavyoona hapo. Pia tutaongeza na njegere na broccoli zilizokuwa steamed. Njegere tuzichemsha kabla ya kuziweka humu, tuzichemsha kidogo ndio tumeziweka. Tutaendelea kukoroga ili mchanganyiko wetu uchanganyike vizuri na vipasi kuiva sana. Tutavikoroga kidogo alafu tutaenda kuviweka pembeni. Tutatoa mboga mboga zetu alafu kwenye sufuria hiyo hiyo tutaweka bata ama Prestige ama Blue Band kama unayo. Tutaweka kama vijiko viwili. Tutaiacha ichemke mpaka iweze kuyayuka. Tutakoroga mpaka iweze kuyayuka ile bata yetu. Kama una bata unaweza kununua Prestige ama Blue Band ya kawaida. Tutaacha iyayuke, alafu tutaongeza vijiko viwili vya unga wa ngano na yenyewe tutaukoroga ili uweze kuchanganyikana na hiyo Prestige yetu vizuri ama bata. Hapa bata yetu na unga ngano vimechanganyika vizuri, tutaongeza maziwa na maziwa nimegawanya mara tatu, kwa hiyo tutaweza kuweka kikombe cha kwanza, bado kuna viwili. Kwa hiyo tutaweka cha kwanza kwanza ili iweze kuchanganyika vizuri na huo mchanganyiko wetu. Tutakoroga viweze kuchanganyikana vizuri na hakikisha moto unaotumia usiwe moto mwingi, uwe moto mdogo. Mpaka hapa nilishaweka vikombe vitatu vile nilivyowaambia, na maziwa yalikuwa lita 1.5. Kwa hiyo tuliyatumia yote, maana maziwa hayapaswi kuwa machache, yanapaswa kidogo mengi. Kwa hiyo kama hivyo unaona mchanganyiko wetu ushakaa vizuri, tutaweka mboga mboga zetu sasa. Mboga mboga zetu tutaziweka ambazo tunazitosheleza kwa makaroni yetu. Yaani vinabidi vitu vyote vibalance, usiweke mboga nyingi kuzidi hiyo mchanganyiko wetu wa maziwa hayo. Tutaendelea kukoroga mpaka viweze kuchanganyikana vizuri. Tutakoroga na kumbuka pasta zetu tuzichemsha pembeni. Hivyo tutakuja kuziongezea pasta. Tutaongezea pasta tuzichemsha pembeni. Hakikisha ziwe zimechemka zimeiva, ndio tutaziongezea kwenye huo mkorogo wetu. Tutaendelea kukoroga mpaka ziweze kuiva vizuri na zisigande. Yaani haya maziwa yanapaswa yawe kama hivyo unavyoona kwenye video, haipaswi kuganda.
Yaani pasta zitoke zina unyevunyevu fulani hivi, zisitoke maziwa hayapaswi kutoka yameganda. Tutakoroga mpaka kiweze kuiva vizuri kama hapo mnavyoona kwenye video. Tutaongeza na pilipili manga kidogo na chumvi, japokuwa chumvi haijaonekana hapo, lakini tunaweka chumvi kidogo. Tutaendelea kukoroga kwenye mchanganyiko wetu mpaka uendelee kuiva vizuri. Na hapa tulipofikia makaroni yetu yameshaiva, tunaenda kuweka kwenye sahani kwa ajili ya kuliwa. Na yanapendeza sana yakiliwa ya moto, yaani hapo hapo yametoka jikoni. Yanakuwa matamu sana kama unavyoona kwenye sahani yetu hapo, yanapendeza na ni mlo ambao ni rahisi kupika na una save muda. Basi na wewe ukipendelea unaweza ukajaribu. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa video hii, na nikushukuru kwa kuitazama video hii kuanzia mwanzo hadi mwisho. Na kama una mapendekezo yoyote unaweza kucomment. Pia usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Kwaherini.